Nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, ninyi ni chumvi ya dunia. Chumvi ikipotewa na ladha yake, itakolezwa na nini? Haifai kitu tena, ila kutupwa nje na kukanyangwa na watu. Ninyi ni mwanga wa ulimwengu. Mji uliojengwa juu ya mlima haufichiki. Kadhalika watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kinara, ipate kuangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo mwanga wenu uangaze mbele ya watu, wapate kuona matendo yenu mema na kumtukuza Baba yenu aliye mbinguni. Injili ya Bwana.
Mungu ni mwema na kila wakati. Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ni mwega hĩndĩ ciothe. Ningependa wanakwaya mnisaidie kuimba wimbo huu ambao tunaimba kila wakati tunapojumuika kama familia. Ni ũhoro mwega atĩa ona wa gĩkeno. Nitaomba tusimame tuimbe wimbo huu. Mwega na wa gĩkeno andu a nyũmba ĩmwe gũikara mekĩte wega mũno tucemanitie gũkũ, ama ni furaha kubwa ambapo tunajumuika pamoja kama familia bila kabila, bila rangi, bila umetoka wapi, bila wewe ni nani, tumekusanya kama familia ya Mungu. Na leo lengo ambalo tunasikia, tunaambiwa Mkristo ni chumvi na nuru. Mkristo no shumbe nake Na ũtheri. Leo tunaambiwa katika liturujia ambayo tunasherehekea ya kwamba Mkristo ndiye nuru ya kweli, Mkristo ndiye chumvi ambayo inafaa kumpa kila mwenzake radha. Swali ambalo tunafaa kujiuliza siku ya leo, sisi katika Ukristo wetu, wewe ni mtu wa kupea wengine radha ama ni mtu wa kupea wengine nini? Swali hilo tunafaa kujiuliza na kulijibu. Mkikumbuka Jumapili iliyopita tulianza kusoma Injili ya Mathayo, na Jumapili iliyopita tulisikia juu ya heri njema. Tukasikia heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Tukasikia heri walio wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Tunaona Yesu Kristo alipoanza kazi yake alipanda mlimani. Yesu Kristo alipanda mlima, na wakati alipanda mlima alianza mafundisho yake. Na alipoanza mafundisho yake, tunaona Jumapili iliyopita alifundisha juu ya heri njema, na Jumapili ya leo amepanda mlimani ili kufundisha watu maana ya maisha ni nini. Na nilikuwa naambia watu wakati mwingine napenda kusoma vitabu. Kuna mwandishi mmoja wa kitabu ambaye anaitwa Mark Twain ambaye aliandika kitabu kimoja, na alikuwa anasema katika maisha ya mtu kuna nyakati mbili muhimu zaidi. Na alikuwa anasema, na nafikiria tunajua, wakati tunapoishi we have two parts ya maisha yetu ambayo tunajua kwa kila kiumbe ina umuhimu wake. Sehemu ya kwanza ni gani? Siku ya kuzaliwa. Kisha akasema kuna siku nyingine muhimu zaidi. Ni siku gani? Siku gani? Uongo. Alisema siku ya pili ambayo ni muhimu zaidi ni ile siku tunajua the purpose of our existence. Kwa nini tunaishi? Kwa nini mimi kama father naishi? Kwa nini wewe kama mheshimiwa unaishi? Yesu Kristo siku ya leo anapanda kwa mlima na anataka wafuasi na wanafunzi wake wajue their purpose of existence. Tuko pamoja? Hebu ambia mwenzako, discover your purpose of existence. Nataka kusema nini? Kwa sababu katika kuishi kwetu, tukijua umuhimu wa kila mmoja kuishi, ndio tutatambua kama vile tumesikia katika somo letu la Injili.